La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la tatu katika kipindi cha Kwaresma, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Hosea sura ya 5 aya ya 15 hadi sura ya 6 aya ya 6 na Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 18 aya ya 9 hadi ya 14. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifuani akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhihiriwa, naye ajidhihirie atakwezwa. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa wasikilizaji, karibuni katika tafakari hii ya Injili. Tunaongozwa na kichwa kisemacho tuwe wanyenyekevu mbele ya Mungu. Somo la leo tunaona mfano wa watu wawili ambao ni Mfarisayo na wa pili mtoza ushuru, ambao walitolewa mfano na Yesu katika mahubiri yake. Kwanza tujue kazi na maana ya majina ya watu hawa kwa kuanza na mtoza ushuru. Watoza ushuru walikuwa ni makarani waliowatoza watu kodi, na wengi wao walitoza kodi kupita kiasi kilichokadiriwa, hata kuwanyang'anya mali za watu kwa nguvu. Kwa sababu hiyo huchukiwa na watu. Wafarisayo ni jamii ya watu wa dini walioishikilia sana Torati. Walijali mno mapokeo ya walimu wao wa zamani, hata wakaingia hali ya kujionyesha na ya unafiki. Yesu ametumia mfano wa watu hawa ili kutuonesha kuwa kila ajikwezaye atashushwa na ambaye atajishusha atakwezwa. Hivyo tuwe na unyenyekevu katika maisha na kutenda kwetu mbele ya Mungu na watu. Mfarisayo hakuwa na unyenyekevu, hivyo akajikweza mbele ya Mungu katika sala zake kwa kujilinganisha na mtoza ushuru. Hivyo baraka hakuzipata na hakuhesabiwa haki, kwani sala zake zilikuwa ni za majigambo. Badala yake haki ilihesabiwa kwa mtoza ushuru, kwani alijijua yeye ni mdhambi na mwenye kuwakosea watu anapokusanya kodi. Lakini mtoza ushuru alikuwa mnyenyekevu kwa Mungu, kwa kujishusha kwake akapata kuhesabiwa haki mbele za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, tunapaswa kuwa wanyenyekevu kwa Mungu na kwa watu wote ili tuhesabiwe haki mbele za Mungu, kwa kuwa sisi ni wazambi siku zote. Hivyo tunahitaji neema na huruma ya Mungu katika maisha yetu. Ndugu zangu katika Kristo, pia tupate kujifunza jinsi ya kuomba. Tumuombapo Mungu tuangalie ni jinsi ipi au gani tutatumia katika kuomba. Mungu anajua yote tunayotarajia kumuomba na hata yale ambayo hatujawaza kumuomba. Yatupasa kuomba kwa unyenyekevu na si kwa majigambo na kujilinganisha na wengine na kuwaona wakosaji kuliko sisi, kama Mfarisayo alivyosali kwa kujisifia. Tukumbuke sisi ni wasafiri, hatuna budi kusali, kuomba kwa unyenyekevu na saburi. Kwa mfano, Mtakatifu Gaspari alikuwa mnyenyekevu hasa katika sala. Katika maisha yake tunaambiwa wakati wa matatizo yalipohatarisha usalama wake, jibu lake kwa watu lilikuwa, lengo langu ni kuteseka, kusali na kukaa kimya. Huu ni unyenyekevu wa hali ya juu, kwani alijua jinsi ya kusali na kuomba kwa unyenyekevu mbele ya Mungu nyakati zote. Wapendwa, hatuna budi kuwa wanyenyekevu, kusali na kuomba ipasavyo, hasa katika kipindi hiki cha mfungo wa Kwaresma, kwani wakati wa kubadilika ni sasa. Tuendelee na majiundo ya kiroho kwa nyakati na vipindi vyote katika maisha yetu, sio tu kipindi hichi cha Kwaresma. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Prosper Mrowosa wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kora, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.